Tunaanzia Mashariki ya Kati. Kiongozi wa kundi la Hamas Ismail Haniyeh aliyeuawa nchini Iran anazikwa hii leo huko Doha, Qatar. Haya yanajiri wakati Rais Joe Biden wa Marekani akionyesha wasiwasi wake kuhusiana na mauaji ya kiongozi huyo, akisema badala ya kufungua njia ya kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza yamechochea moto ambao tayari umeshika kasi. Lilian Mtono na maelezo zaidi.
Mwili wa Ismail Haniyeh uliwasili tangu jana Alhamisi katika mji mkuu wa Qatar, Doha, tayari kwa mazishi, na baadhi ya picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zilimwonyesha mkewe Amal akiomboleza kwenye jeneza la mumewe kabla ya kuzikwa.
Wewe ni msaada wangu kwenye maisha ya sasa na ya baadaye. Kipenzi changu, wasalimie mashahidi wa Gaza, wasalimie viongozi wote na Waislamu wote. Mpendwa wangu, Mungu akupunguzie adhabu. Kichwa cha moyo wangu, mpendwa wangu, hapa duniani na ulimwengu ujao. Asante Mungu.
Kulingana na taarifa ya Hamas, kiongozi wake huyo atazikwa katika makaburi yaliyoko Lusail baada ya swala ya Ijumaa itakayofanyika kwenye msikiti wa Imam Muhammad Abdul Wahab ambao ni mkubwa kabisa huko Qatar, na waombolezaji walianza kumiminika kwenye msikiti huo tangu mapema leo. Ismail Haniyeh amekuwa akiishi mjini Doha pamoja na wajumbe wengine wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, lakini alikutwa na mauti siku ya Jumatano akiwa mjini Tehran, Iran, kufuatia shambulizi la anga ambalo pia lilimuua mlinzi wake baada ya kutoka kwenye sherehe za kuapishwa kwa rais mpya wa Iran. Kiongozi wa juu wa nchi hiyo Ayatollah Ali Khamenei aliahidi kulipiza kisasi kwa damu hiyo iliyomwagika kwenye ardhi yake. Kundi hilo la Kipalestina linaishutumu Israel kwa mauaji hayo yaliyowashtusha na yaliyoongeza mashaka kwamba huenda ukanda mzima wa Mashariki ya Kati ukaingia kwenye vita kamili. Tukiachana na yanayoendelea huko Qatar, mjini Washington, Rais Joe Biden ameonyesha dhahiri wasiwasi wake baada ya kifo cha Haniyeh, akisema hakitasaidia chochote katika kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza na badala yake kimeongeza mafuta kwenye moto uliokolea. Biden amekiri kwamba ana wasiwasi mkubwa. Amesema amezungumza moja kwa moja kwa njia ya simu na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mapema jana Alhamisi na kumwambia wanatakiwa kuchukua hatua sasa za kusitisha vita. Lakini pamoja na wasiwasi huo, Biden ameendelea kusisitiza kwamba Marekani itaendelea kuwajibika kuilinda Israel dhidi ya vitisho vyote kutokea Iran. Biden aliungana na makamu wake Kamala Harris kwenye mazungumzo hayo, imesema taarifa ya White House. Na nchini Australia, serikali ya taifa hilo imelishutumu jeshi la Israel IDF kwa kushindwa vibaya kuzuia vifo vya wafanyakazi wa misaada. Waziri wa mambo ya nje Penny Wong ametolea mfano shambulizi la Israel la mwezi Aprili lililowaua wafanyakazi saba wa shirika la World Central Kitchen huko Gaza, hatua iliyoibua ukosoaji mkubwa na uchunguzi ukionyesha mauaji hayo yalisababishwa na makosa ya IDF kuanzia kushindwa kuwatambua hadi makosa katika kufanya maamuzi.